Kitu cha pili ni ufahamu sahihi wa nafasi aliyotupa Mungu katika neno lake. Kwa mfano, neno la Mungu linaongelea jinsi gani ambavyo Mungu ametupa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu Kristo. Biblia inasema ya kwamba kwa jina hilo kila goti linapigwa na kila ulimi unakiri ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana. Lakini sio hivyo tu, Mungu anatueleza ya kwamba ametupa amri ya kukanyaga nyoka na nge na kila nguvu za ule mwovu, wala hakuna kitu chochote kitakachoweza kutudhuru. Kwa ninapoelewa haya mambo, ninapokuwa na ufahamu na hayo mambo, ninaelewa ya kwamba kuna vitu Mungu ameviweka chini yangu ya kwamba mimi ndiye ninapasa nivishughulikie kwa mamlaka yale aliyonipa, kwa ile nguvu ya jina la Yesu, kwa mamlaka ambayo ameweka juu yangu. Kuna mambo katika maisha yangu, sio tu kwamba natakiwa nimwambie Mungu nini kinaendelea katika maisha yangu, ila natakiwa nichukue hatua ya imani kutumia mamlaka aliyonipa. Kwa kuna vitu ambavyo natakiwa nivishughulikie mwenyewe kwa mamlaka ambayo nipa. Kwa mfano, Yesu Kristo alisema ishara hizi zitaambatana na hao waaminio. Anasema kwa jina langu watatoa pepo. Sio kazi ya Yesu Kristo kutoa pepo, ila hayo mamlaka ametupa sisi. Kwa jina la Yesu tunakemea mapepo, tunafukuza mashetani, tunafukuza majini, tunaharibu kazi za ibilisi kwa jina la Yesu. Lakini sio hivyo tu, anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapata afya. Unaona, Mungu ametupa uwezo, ametupa mamlaka ya kwamba tutaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata afya. Sio kwamba tutamwomba tu yeye awaponye, lakini Mungu amelikabidhi kanisa, amewapa watu wake nguvu ya kuweka mikono juu ya wagonjwa nao wapate afya. Sasa kama mimi ninamwendea Mungu nasema Mungu niponye ugonjwa fulani, lakini Mungu ameweka mamlaka juu yangu ya kwamba niweke mikono juu ya wagonjwa nao wapate afya. Maana yake kuna kitu hakiko sawa, kuna vitu sijaelewa, na ndio maana ufahamu wa nafasi sahihi ambayo Mungu ametupa katika neno lake unatusaidia kuelewa ni jinsi gani tunaweza kuomba ipasavyo. Sio hivyo tu, Mungu ametupa Roho Mtakatifu, na Roho Mtakatifu Biblia inasema hutusaidia udhaifu wetu. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 8 mstari wa 26 anasema kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa sababu hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini yeye mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Kwa Roho Mtakatifu yupo kutusaidia. Kwa nikifahamu Roho Mtakatifu, nikifahamu namna ya kwenda naye, atanisaidia katika kuomba kwangu, na kuomba kwangu kutakuwa na matokeo zaidi ya kutaja mahitaji na kumlilia tu Mungu. Lakini Roho Mtakatifu atanileta katika kuomba katika Roho sawa sawa na mapenzi makamilifu ya Mungu kwa ajili ya maisha yangu. Shalom.